Bana, mambo vipi mtazamaji wa MwanaHALISI TV? I hope uko sawa kabisa, uko poa and I hope siku yako imekuwa vizuri kabisa. Mimi ni Matilda ambaye nakuletea updates zote ambazo zinafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii. And of course, siku ya jana ilikuwa ni siku ya shangwe sana kwa mashabiki wa Simba kwa kile ambacho wamekionyesha pale uwanja wa Taifa, na walipata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Al Ahly na walionyesha uwezo wao mkubwa sana. Lakini pia tulipata kuona mambo mengi yanajiri kwenye mitandao ya kijamii, hususan utani wa jadi kati ya watani wa jadi Simba na Yanga. So ulienda viral sana mara baada ya wasanii mbalimbali kuonekana kutaniana kwa namna moja ama nyingine kwenye mitandao ya kijamii and stuff like that. Lakini pia watu walikuwa wanachukulia tu ni utani wa kawaida kama jinsi ambavyo imezoeleka kila siku. Sasa hii imekuwa ni tofauti kidogo kati ya Baba Levo pamoja na Roma Mkatoliki maarufu kama Roma Zimbabwe. Tumemzoea sana Roma akiwa ni mtu wa kutweet na kuandika vitu vingi sana kwenye ukurasa wake wa Instagram na watu wengi wamekuwa wakimfuatilia. Lakini pia hata kwa Baba Levo naye amekuwa ni mtu wa kufuatiliwa sana kwenye Instagram yake kutokana tu na vituko vyake ama na mambo ambayo amekuwa akijihusisha nayo. So tumepata kuona tweet ya mwisho ambayo mara baada ya Simba kuibuka washindi jana, Roma huyu ni shabiki wa Simba, yeye alitweet na kuandika hivi: ile kauli ya Baba Levo kuwa angekuwa manzi angemzalia Nasibu watoto watatu sijui wanne. Mimi naona Nasibu ana watoto wa kutosha tu, so Baba Levo ni bora angemzalia Miquissone hata watoto wawili tu. Hiko ndo kitu ambacho alikitweet na kukihamishia kwenye Instagram yake. Lakini pia alimalizia na kuandika kwamba naomba serikali itusaidie kila mshabiki wa Simba apewe mwanasheria wake. Ehe, na vitu kama hivyo. So watu walicheka na tuliona comments nyingi, watu walikuwa wamefurahishwa sana na huu ujumbe. Lakini pia Baba Levo hakukaa kimya. Yeye naye pia alikubali ama alijibu mapigo mara baada ya Roma kuandika hivi, hakuweza kuvumilia kabisa. So yeye alirudi kwenye caption tu moja kwa moja. Alichukua ile tweet ya Roma akaiweka, alafu akamalizia na kuandika kwamba aliposti emojis huko akionyesha anacheka, akasema da, I say kweli nyani. Ujumbe naouona hapa ni tatizo kidogo. Ngoja nisome vizuri. Aliposti na kuandika da, kweli nyani. Okay. Mimi nadhani mshikaji wangu ungenisaidia kitu kimoja. Sogea tu pale karibu kaangalia ule ujumbe ambao ameuandika Baba Levo, kwa sababu ni ujumbe ambao kidogo unaleta ukakasi fulani hivi. Ni design kama utani umekuwa wa aina ambayo Baba Levo yeye anauona uko sawa, lakini mimi kwa hapa siwezi kusoma vizuri. So wewe naomba usogee pale ukasome alafu uone alichokiandika vizuri. Lakini mara baada ya Baba Levo kuandika hivyo kwenye ukurasa wake wa Instagram, ambapo wewe ukitaka kuona huo ujumbe fuatilia uende ukausome vizuri. So mwanasheria wa Roma alikuja juu kidogo na kuzungumzia hili. So yeye Roma aliposti chat ambazo amekuwa akichat na mwanasheria wake mara baada ya hili kutokea. So mwanasheria alionekana kusema kwamba umeiona hii. So naye Roma akamjibu kwamba chief, nimeiona. So what is the next move? Yani kwamba tufanye nini mara baada ya Baba Levo kuandika hiki kitu, kwa sababu ni statement ambayo inaonekana kukuvunjia heshima hivi kwa jinsi ambavyo hapa inaonekana wanavyo chat. Lakini pia mwanasheria wa Roma hakuishia hapo, akaandika na kusema kwamba anamfungulia kesi, simple like that. Ulichomwandikia wewe kina ushahidi, ila alichozungumza, yani alizungumza mwenyewe na clips zipo. Yani ulichokizungumza wewe kina ushahidi na clips zake zipo, huwa anakiongea. Sasa namfungulia kesi alete ushahidi alichokiandika yeye dhidi yako. Umenielewa eh? Na atuletee hawa watuhumiwa mahakamani. Period. God, yes. Alimalizia hivyo, period. Lakini pia Roma alionekana kama kumuonea huruma Baba Levo na kuandika kwamba no, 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 achana naye, take it easy, I do love that dude. Yani kwamba nampenda sana na usijihusishe naye kwa chochote, nampenda tu na sitaki hili swala liende mbali. Lakini pia Mwanasheria wa Roma akamalizia na kuandika kwamba wewe huruma zako ndio zitakuponza mdogo wangu. Mimi namnyosha huyu mtu. Wait and will you see. Yani subiri utaona ni kitu gani ambacho mimi nitamuonyesha. So inaonekana kwamba hili swala mwanasheria wa Roma ameshalivalia njuga na kwamba yuko serious kutaka kumnyosha Baba Levo. Na mpaka hapa tunavyozungumza sasa hivi, kile ambacho amekiandika Baba Levo kwenye ukurasa wake wa Instagram kumhusu Roma hajakifuta. Je, mwanasheria wa Roma ataendelea kufanya anachoamua kukifanya ama watakipotezea? Ama ni nini kitaendelea? Mimi na wewe hatufahamu. So unaweza ukaandika chochote kuhusiana na hili sakata. Baba Levo alipanic ama ndivyo ambavyo alistahili kujibiwa, kama jinsi ambavyo Roma alianzisha utani ama ni vipi? Hao kumbuka ni watani wa jadi ambao hiki kitu kilionekana jana mara baada ya Simba kuibuka na ushindi. Mimi ni Matilda Peter, endelea kufuatilia MwanaHALISI TV uweze kufahamu mengi ambayo yanajiri kwenye mitandao ya kijamii.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.